Haya, tumerudi na tuko mwishoni kabisa, dakika zetu 10 zimesalia hapa. Kitovu cha hoja ndio mahala tulipo hivi sasa.
Ndio.
Nini tuna hoja nacho leo? Wewe kaa hapo tukwambie, hujui chochote, kwa hiyo utajua hapa.
Hajui chochote kwenye hicho ambacho tunaenda kumjuza, si Okay,
Ndio maana yangu.
Bila kupoteza muda tumeweka kitovu kwenye siasa na kuhama chama unaambiwa sio dhambi, eh?
Yeah.
Na ni jambo la kawaida kabisa.
Ndio.
Unaweza kuhama asubuhi, jioni ukarejea, hamna shida.
Unajua siku hizi unaambiwa kuhama chama ni rahisi zaidi kuliko kuhama timu kwa mashabiki.
Kabisa kabisa. Hivi inaweza katokea umeondoka kwa mkeo ama mmeo, alafu upo kwa mke au mume mwingine na unasema unampenda mkeo au mumeo, lakini unasema kusema kweli najuta kuondoka kwa baba fulani au mama fulani.
Sana sana Sana.
hadharani.
Maana Unakuta kurudi labda uliharibu sana, unahisi tu hawezi kwa unasema kwa watu zikimfikia naye aanze kufikiria fikirie kwamba kumbe wewe ananipenda.
Ili upone.
Haya, hiyo ni huko huku kupi ambako upo
ambapo huko huko tayari unaye ndo unamwambia kwamba kwa kweli wewe nilikosea tu.
Unamwambia kabisa.
Ndo yaani unasema hadharani kwamba naye anasikia huyu mpya kwamba unasema najuta amekuondoka kwa baba fulani.
Yaani tafsiri ndio hivyo.
Alafu uliye naye anasikia.
Kwa sababu mwanamke atakusapoti tu. Kwa hiyo mfano wako wa kwanza, pale utakapomsema mkeo kama amekufa, atasema ndiyo baba fulani, yani kweli yule alikuwa mwanamke na mimi nilikuwa namjua.
Ndio.
Ila kama yuko hai.
Yupo Yupo na sasa hapo yupo hai, kingine za kujazia nyama. Yupo hai, amenona. Amechipua vizuri. Anatazamika mtaani.
Yaani wewe unatafuta shida kote. Kule umeharibu na hapa ulipo unaharibu. Sasa sijui kwenye siasa, sijui labda inakubalika hii.
Nasemaje sasa, kada wa chama cha ukombozi wa umma Chaumma Aisha Madoga anasema kwamba anajutia uamuzi wake wa kuondoka Chadema. Na anasema hayo akiwa amevalia magwanda ya chama cha Ubwabwa.
Anajutia. Kwani aliondokaje? Si arudi tu.
Sasa situation ilimuondoa.
Lakini pia hiyo nimenielewa kwamba unasema ili upone.
Maji kupwa na maji kujaa.
Wakati mwingine unaumia ndani kwa ndani, ukisema ni kama umetoa sumu fulani hivi na watu wana
Huko ulikotolea sumu tukueleweje sasa?
Ndio.
Huko
Kwamba upo hapa kwetu kwa isivyo bahati.
Vyote vile mtakavyonielewa mimi si nimepona bana.
Tutakukabidhi na majukumu ya chama chetu kweli wakati una mahaba na chama kingine.
Hapo sasa ni kwenu, kazi kwenu.
Sasa sikia. Hii tumeichukua kutoka kwa wenzetu Jambo, wamefanya mahojiano naye hapo, umsikie kwa sikio lako mwenyewe. Aisha Madoga anasema kama kuna uamuzi ambao aliwahi kufanya wa ovyo kabisa ambao unamuumiza mpaka kesho ni kuondoka Chadema, lakini bado yuko Chaumma. Na
Kama Msigwa tu umepachua hiyo ya Msigwa.
Muona Aisha akirejea Chadema.
Sasa kwanza nitumie fursa hii kuomba radhi marafiki zangu, ndugu zangu ambao niliwapa kidogo wakati mgumu wakati naondoka Chadema, sababu kwa kweli niliwapa wakati mgumu sana. Ni wengi hawakutegemea. Nilikuwa nikiishi nikiamini na kuapa kwamba nisingeweza kuondoka Chadema. Na hata nyinyi mlikuwa mashahidi, nilipata tabu sana wakati naondoka Chadema. Sasa kwenye mazingira hayo, ili nisiendelee kuwakwaza wafuasi wangu, ndugu na marafiki zangu, siwezi kuwapa chochote kuhusu kuwepo sehemu fulani au kutokuwepo au kurudi au kuto kurudi. Maana siku hizi wanasiasa kila siku tunapigwa kwenye zile nini VAR, sijui zile kama za kwenye mpira. Sasa sitaki kuyasema yajayo kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Kesho yangu naijua Mungu, lakini mazingira ya kisiasa sio static, ni dynamic. Mazingira ya kisiasa yanabadilika. Kwa hiyo mazingira ya kisiasa yakibadilika yakakuhitaji uwe sehemu nyingine, unafanya tu. Kwa hiyo siwezi, mimi ni mwanasiasa, siwezi kuapa kuto kufanya kitu wala siwezi kuahidi kwamba nitafanya au sitofanya.
Unajuta kuhama Chadema?
Msikie hapo.
Kwa kweli nimeshajuta sana kuhama Chadema. Yaani nitakuwa muongo kama sitosema nimeshajuta sana. Najuta. Najuta kwa sababu kubwa za msingi.
Ndio.
Kwanza, Chadema ni chama ambacho Nimetumia ujana wangu mwingi sana kukijenga.
Acha bwana.
Lakini na chenyewe kimetumia rasilimali zake kunijenga.
Kimekujenga,
Siasa yangu imekuwa ilipokuwa, jina langu limekuwa lilipokuwa, heshima yangu imeongezeka kwa kiasi kikubwa kupitia mwamvuli wa Chadema. Lakini ukiacha hivyo, Chadema ni chama kikubwa ambacho hakuna mtu anaweza kukipoteza akaacha kujuta.
Wewe umesikia msingi wa majuto eh?
Sasa wakati anaondoka kilikuwa kidogo.
Kilikuwa bado kikubwa ila tu
Ndo wacho alichokisema kwamba siasa zinabadilika. Mfumo wa siasa ukibadilika basi unabadilika nao. Lakini wakati mwingine simamia ulichokiamua. Think twice kabla hujafanya maamuzi.
Sahihi.
Na namkumbuka kaka yangu Silinde wakati anahama Chadema. Mara kadhaa tulikuwa tukimhoji. Zilianzia za kubaki bungeni mpaka tukanamuuliza. Niwahi kuambia hapa kwamba Silinde alimwambia mimi kama anataka niende pale Dodoma, yeye awe anahudhuria vikao tu, afu mimi nikawa nachukua posho. Yes, lakini mimi
Na hiyo ofa ulikataa wewe?
nilikosa nauli za kunitoa Mbeya kunipeleka Dodoma.
Acha bwana, si ungekopa baadaye unarudisha ukianza kuchukua posho.
Umeona, Na akija nitamkumbusha kwamba bwana uliniahidi kitu.
Anakuambia mambo yamebadilika sasa hivi.
Sasa alichokuwa anasema yeye akasema yeye na wakati wanawakilisha wanamomba, mkumbuke.
Ndio.
Akasema yeye anataka kuandika mnaita nini? Kama siasa na nini kafanya. Sasa kilichobaki ni kuandika mnaita legacy. Ni nini kwani? Kiswahili kizuri.
Tunasema Alama.
Alama katika siasa. Okay, yes, nilifanya hivi, nilikuwa mbunge machachari, so what? Kuna namna unaona ukitaka umekuwa machachari, sasa unataka kuwa na alama, kumbe kuna chama cha kwenda kuweka alama. Kuna chama kingine kinakunono kwa machachari, alafu au hatari, alafu utahamia kwenye chama ambacho sasa utakwenda kuwa hatari.
Ndio.
Ili kutengeneza au kuacha alama. Nafikiri ndo alichowahi kukifanya kakaangu Silinde sasa. Na tunaona si ndio tangu aingie ndani ya Chama cha Mapinduzi ni waziri
Akiwa wakilishi wa Tunduma sasa.
Akiwa Tunduma ni waziri. Kwa misimu yote aliyokuwa bungeni akiwa na CCM.
Unaiona alama hiyo, alama sasa ni kwake binafsi ama kwa
Na tayari sema kwake. Kwake yeye binafsi katika maisha yake ya siasa.
Sasa hiyo haiwezi kuwa legacy. Kama inabaki kwake binafsi sio legacy. Kwa sababu legacy tunataka iguse, yani touch.
Na sisi rafiki zake wa karibu Na hata hivi itatouch kwake, lakini kwa wananchi, kwa sababu kwa mfano sasa hivi ni naibu waziri wa kilimo.
Wengine.
Akifanya vema, akasimamia akapigania wakulima, tayari anaacha alama kwamba alikuwepo naibu waziri kwa nchi nzima.
Kwa scope ya nchi nzima. Okay.
Yes.
Kwa scope ya nchi nzima na kuelewa kabisa bwana. Kwa hiyo ndugu yetu Madoga hapo tumwambie tu kwamba
Akupiga mahesabu vizuri. Uwezo ukakubali kusajiliwa kwenye timu ambayo unaona kabisa namba itakuwa ngumu kupata. Tafuta timu ambayo hata kama haina jina kubwa lakini utacheza.
Sasa swala posho pia lipo.
Kumbe posho nalo. Kama unaangalia utaenda kulipa nini?
Kuna mtu anasema kwamba la nikishacheza mimi afu napewa mshahara milioni 2, afu kuna timu siendi kucheza napewa milioni 30.
Hata nisipocheza Ila hapo sasa. Ila uoni kwamba unakufa.
Hapo unakufa, yeye anaangalia hela.
Nakufa kwenye midomo ya watu lakini mfukoni nafufuka.
Unakuwa hai.
Mfukoni nafufuka. Issue ni priority.
Sawa. Kupanga ni kuchagua kwa kweli.
Lakini sasa huyo dada sasa anatamani kurudi.
Hajasema kama anatamani ama vipi, ila anajuta.
Ila anajuta.
Tuko sokoni.
Huyo anaweza kurudi muda wote.
Agnes, habari asubuhi.
Salama kabisa, habari hapo studio?
Salama kabisa.
Vipi, unajuta kuwa sokoni asubuhi ya leo?
Ninajutaje kuwa sokoni siku ya leo?
Umewahi kufikiri kwamba usingepaswa kuwa sokoni asubuhi? Bwana, karibu sana, tujulishe hali ikoje hapo sokoni.
Asante sana, hali iko sawa kabisa sokoni kama ilivyo kawaida, watu wako na shughuli zao za kupakia na kushusha mahindi kwa maharage, lakini mimi niko ofisini kwa in charge, ofisini kwa meneja kwa ajili ya kumfahamisha msikilizaji bei za mazao, na niko na in charge hapa kuja kufahamisha bei za mazao. Habari ya asubuhi.
Salama, hazijatokea asubuhi. Okay, zifuatazo ni bei za mazao leo tarehe 10/7/2026. Kusoma nami Elini Mkumbwa, mchaji soko kuu la mazao.
Nikianza na zao la mahindi na Iwele 43,000 hadi 45,000. Ukija kwenye zao Kigoma ina 205,000 hadi 210,000. Kabalima ina 160,000 hadi 180,000. Maharage aina ya Kablangeti 180,000 hadi 200,000 ambapo ni ongezeko la shilingi 20,000. Maharage aina ya Kisafi na 240,000 hadi 250,000 ambapo ni ongezeko la shilingi 10,000. Maharage meupe 100,000 na maharage mchanganyiko 120,000 hadi 130,000 ambapo ni pungufu au imeshuka kwa kiasi cha shilingi 17,000. Maharage aina ya masengele ni 200,000. Soya kilo moja ni 1,300 na ulezi 75,000 hadi 85,000. Mchele 200,000 hadi 250,000 ambapo ni ongezeko la shilingi 20,000. Ngano na 200,000, viazi mviringo 140,000 hadi 145,000. Nyanya na 140,000 hadi 160,000. Vitunguu na 160,000 hadi 200,000. Tangawizi ina 150,000. Karoti na 132,000 hadi 148,000. Pilipili hoho ina 150,000 hadi 180,000. Karanga na 225,000 hadi 130,000. Njegeza 100,000 hadi 180,000. Hizo ndio bei zetu siku hii ya leo tarehe 10/7/2026.
Naam, Agnes.
Asante sana, niende kuwashukuru kwa Ijumaa ya leo na niwatakie siku ya njema.
Asante sana, nasi tukutakia asubuhi njema na huko na kuelekea kunywa supu, Agnes.
Ana mpango huu.
Ndio alivyokuambia.
Ndio.
Bwana wakuu, tuondoke.
Sawa.
Saa 4 hii hapa imefika. Mnakumbuka miezi michache iliyopita Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto